Mzuri, unakumbuka ulikotoka, ulikujaje hapa, uliingia hali gani, na sasa uko vipi?
The best salvation. You should remember where you came from. How did you come here? In which condition were you in? And how you are at this moment.
Bwana sana, hata wewe mwenyewe unaweza kujua hii hali nilionayo sio niliyokuja nayo hapa.
Amen. In fact, yourself, you can know the situation I'm in is not the one I came with here.
Mimi nilikuja mji huu na suruali tatu, shati mbili na t-shirt moja, bila hata vest ya ndani.
I came into this home with 3 trousers and 2 shirts and 1 t-shirt, without even a vest inside.
Bwana sana, kaingia nayo hapa na viatu vyangu vya Santana
Amen. I entered with those things here, with my Santana type of shoes.
viko juu namna hii,
They're so high, high heels like that, and the shirt was so thin,
na ile shati ni nyembamba na sina vest ndani.
and didn't have a vest inside.
Bwana sana, nikaja nayo hapa.
Amen. I came with it right here.
Nina tai nimeifunga, watu sivyo wanavyofunga, yangu nimeisokota tu, imebaki kakia namna hii.
I had a tie, which I tied mine. I just folded it, and it remained a small tail like that.
Nasikia furaha, naona hiyo ni tai ya maana kabisa.
I was feeling very happy then. And I thought that was a very important tie.
Bwana sana.
Amen.
Lakini ikiangalia za wenzangu ziko tofauti.
But when I look at those of my colleagues, they're very different.
Hii yangu ni ya kimataifa.
Mine is an international one, I said.
Bwana sana, hiyo yangu ilikuwa ya kimataifa bwana.
Amen. Mine was international.
Nikafuatwa na Chirima,
I was followed by Chirima.
akaniambia unataka nikufungie kama hii yangu?
He told me, do you want to tie like this one?
Akaifanya hivi,
Why? He pulled it
alafu akashika hapa ndani akavuta hivi.
and then pulled again.
Akauliza unataka nikufungie kama hii?
He said, do you want me to tie it this way?
Nikamwambia ndio.
I said, yes.
Akanipa shati yake, tai yake.
He gave me his tie.
Mara ukatai kaliko kwa mtoto wa shule.
Well, my tie was that of a school child.
Nimemdanganya huko Lamu nikakachukua.
I deceived him at Lamu and I took it.
Bwana sana.
Amen.
Kwa sababu nataka natamani nifanane na wa Miracle.
Because I was coveting that I resembled the Miracle members.
Mimi naona niko tofauti.
And I thought I was quite different.
Basi kuna katoto kalikuwa rafiki yangu tu.
There's a kid that was my friend.
Basi hata mimi nimpeta nivae bwana.
Why don't you give me a tie also to wear?
Akasema shika mimi nayo nyingine.
He said, here it is. I've got another one.
Ndio nikaingia nayo hapa.
That's the one I entered with here.
Nimefanya kuisokota maana sijui wanafunga vipi.
I just hold it. I didn't know how they were tying it.
Imebaki kakia tu.
I made it just a tail.
Lakini nikajua ni miongoni mwa wenye tai.
But I knew I was among those people with ties.
Bwana sana.
Amen.
Basi Chirima akaja akaniuliza kama anataka anifungie kama ile yake.
Then Chirima asked me if he wanted me to wear it like he is.
Nikamwambia anifungie.
I said, let him tie it for me.
Akasema sasa ngoja niifue niipige pasi alafu nikufungie sasa.
He said, let me wash it and iron it, and then I tie it for you.
Na siku zangu ziko karibu kuisha.
And my days were just about to be over.
Nikavaa hiyo siku ya mwisho nikampa mwenyewe.
I wore the tie. At the last day, I gave it to him.
Akamwambia ile yako sijaifunga.
He said, I haven't tied yours.
Wewe enda na hiyo tu.
Just go with that one.
Ukavae maana mpaka niifunge hii.
Go and wear it because I'm going to tie this one.
Bwana sana.
Amen.
Nikaenda na tai ya Chirima.
I went with the Chirima's tie.
Basi hata isumbui, navuta, naitoa, naweka, navuta tena.
It doesn't disturb. I was just pull it. I take it out. I put it again, I pull again.
Inakuja pale katikati ya tai.
It comes to the very middle of the tie.
Bwana sana.
Amen.
Nikasikia kufurahi sana.
I felt very happy indeed.
Kile kitu kinachofanya mimi kila nikisimama nasema nasimama kwa niaba.
The thing that makes that whenever I stand, I say I stand on behalf.
Ni kitu nilichokiona na wahubiri wa Miracle.
It's something I saw with the preachers of Miracle Church.
Sikuwa nimekiona na watu wengine.
I'd never seen with other people.
Bwana sana.
Amen.
Hilo neno sijalisahau.
I've not forgotten that thing.
Wahubiri hawa wamenishangaza kwa sababu ya kutambuana kwao.
These preachers have amazed me because of their recognition to one another.
Hilo neno kama lingekuwako, kama lingeliko, hilo ni neno la Mungu.
If it was there before, if it is still there, that's the word of God.
Alikuwa anahubiri zile wiki zake,
He used to preach the 3 weeks,
lakini akiona amemaliza anataka kuondoka, anatuaga kwamba mimi nimemaliza na mimi narudi Marekani.
but when he sees it finished, he wants to depart. Then he's bidding farewell to us that I'm finished up and I'm going back to Mariakani.
Mimi naweza kurudi au anaweza aje mwingine.
I may return here, or somebody else can come here.
Msikieni kabisa, mpokeeni kabisa kama vile mlivyokuwa na mimi hapa.
Hear him very, very well. Receive him fully the way you are with me here.
Kwa nini?
Why?
Yeye hakuja kunipiga vita mimi, alikuja awachukue ninyi mahali nilipoacha, awasogeze mbele.
He didn't come to fight against me. He came to take you to a place where I had left you and push you forward.
Sasa kila mhubiri aondokaye anatutia njaa ya kungoja mhubiri yeyote atakayekuja, aidha ni yeye au atakuja mwingine.
So every preacher that departs, who feels very hungry to wait for any preacher who comes. Maybe it will be him, or maybe a different one will come.
Sisi tuwe tayari kumpokea.
We just have to be ready to receive him.
Kwa nini?
Why?
Anatoka kwa mtumishi wa Mungu, missionary Mzee Elisha.
He's from the servant of God, Missionary Mzee Elisha.
Na kwa kuwa anatoka kwa missionary, ana neno litokalo mbinguni amewaletea.
And because he comes from the missionary, he has a word from heaven. He has brought it to you.
Kwa hivyo mpokeeni.
Therefore receive him.
Sasa wahubiri wakawa wanatutia njaa
Now the preachers are putting hunger into us for receiving the preachers, To honor the preachers, to recognize the preachers.
ya kupokea wahubiri, kuwa Wahubiri, kuwatambua wahubiri. Bwana we sana.
Amen.
Hilo neno likatufanya sisi kuwa na moyo, kuwa na ule moto wa kupenda wahubiri.
And that word made us to have the heart, to have that heat of loving the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kila atakayekuja basi tunasikia tunampenda, maana tumeagizwa tumpende, tena tumlinde, tena tumulishe.
And whoever comes, we feel like loving him because we are commanded to love him. And then we protect him. And then we feed him.
Bwana we sana.
Amen.
Basi akija sisi tuko tayari, tunamngoja kwa hamu.
So when he comes, we are quite ready. We're waiting for him very anxiously.
Sisi ni wageni, lakini tuna furaha ile ya watu wa zamani.
We were strange still, but we're so happy of that of the very old people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mhubiri atakaa na furaha,
Then the preacher will stay there very happily.
atakaa na amani, kwa sababu mara kwa mara mchana, saa nyingine saa 10 tuko na yeye, hata tunaweza kumaliza kazi tukarudi huko kwake tena mpaka saa 3 ya usiku, tunamwacha analala.
He'll stay there very peacefully because many a time in the afternoon, sometimes at 4 o'clock, we are with him. Can even finish the work and go back to his place again up to 9 o'clock in the night. We leave him ready to sleep.
Bwana we sana.
Amen.
Tunaangalia, lakini kila mtu vile anataka.
We look at everybody that he think he wants.
Wengine wanataka kupumzika mapema, na mwingine huko kuzungumza ndio furaha yake.
Some want to pray, to rest very early, and then some like conversions.
Sasa kila mtu tunamfuata vile alivyo.
So we followed each one in the way he was.
Bwana we sana.
Amen.
Tunamfuata vile alivyo.
We followed him in the way he was.
Nikaona hao wahubiri wanashangaza sana.
I saw the preachers are very amazing.
Mbona kila mtu anahesabu mwenzake bora?
Then why is it that each one is esteeming the other one better?
Hakuna mtu anasimama sasa anajionyesha yeye ni mtu wa ajabu kuliko mwingine.
Nobody stands up. Then to show out that is a very wonderful man, more, more wonderful than others.
Bwana we sana.
Amen.
Hilo neno hilo, Pastor Rimba akisimama hapa, mimi nasikia ehe.
That thing, when Pastor Rimba stands here, I feel yes, yes, yes.
Bwana we sana.
Amen.
Kule ndani ni kitu nilikuwa nacho tangu ujanani,
Inside. It's something I had from my youth,
ujanani mwa kuokoka.
the youth of salvation.
Bwana we sana.
Amen.
Maana niliona hao walimu wangu vile wanavyotambuana, wanavyohesabiana bora.
Because I saw my teachers, the way they're recognizing each other, how they esteemed each other better.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kule alikotoka sikuona hivyo.
And where I came from, I didn't see that sort of thing.
Watu walikuwa wanaweza kudharauliana hapo kwa hapo.
People could despise each other right there,
Kwanza hubiri huyu, tena kutoke mwingine naye asimame.
especially when he preaches and then somebody else stands up.
Utaona yule atakayesimama anamweka chini huyu.
You see, that one who stands up will put down the other one who has just been speaking.
Bwana we sana.
Amen.
Ijapokuwa huyu amenena, lakini sasa nisikizeni mimi.
Even though he has spoken, but now listen to me. Okay.
Yeye amenena kweli, lakini sasa nisikizeni sasa.
He has spoken the truth, all right? But now you listen to me now.
Hapo aliponena hapo, alikuwa angesema hivi na hivi na hivi na hivi.
What did he say there? He would have said this, this, and that.
Hai.
What?
Watu walishangilia,
People are cheering up, but he stood up, brings him down right from there.
lakini yeye amesimama anamshusha hapo kwa hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikashangaa baada ya kuona wahubiri wa Miracle.
Then I was amazed. After seeing the preachers of Miracle Church, I saw there were certain people who are honoring each other, who are recognizing one another.
Nikaona ni watu ambao wanaheshimiana, wanatambuana, wanainuana, wanahesabiana bora.
They really uplifted each other, esteeming each other better.
Nikasema ile kanisa lingine hili, si lile njualo.
Then I said, this is a different church. It's not that one I know.
Bwana we sana.
Amen.
Nikafurahi sana na nikapenda.
I was so happy indeed. And then I loved.
Nikasema nilichelewa wapi?
I said, where did I delay?
Kwa nini maneno haya sikuyajua mapema?
Why didn't I know these things quite early enough?
Bwana we sana.
Hallelujah.
Haya uzuri sasa, nilikuwa na wakati mwingi.
Now, the best thing now, I had lots of time in my work.
Ile kazi yangu ilikuwa na nafasi pana sana
It was a very wide chance then of going to the church.
ya kuweza kwenda kwa kanisa. Haikuwa na vizuizi vizuizi.
I didn't have any hindrances or obstacles.
Bwana we sana.
Amen.
Haikuwa na vizuizi vizuizi.
I didn't have any obstacles at all.
Ilikuwa na nafasi kubwa.
It had a very great chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, vile Pastor Rimba alikuwa anasema, kuokoka kuzuri ni kukumbuka ulikotoka.
Therefore, my beloved brethren, the way Pastor Rimba just said, the best salvation is to remember where you came from.
Ulikujaje hapa?
How did you come here?
Bwana we sana.
Amen.
Ulikuja vipi?
How did you come?
Haleluya.
Hallelujah.
Nilitoka na koti huko Lamu huko.
I came with a car from Lamu.
Kufika nyumbani pale, kabla sijafika hapo nyumbani, nikashika hilo koti nimpe, nimfulie baba, nimpe.
When I reached home, before reaching the house, I felt like giving that coat to my father.
Nimelibarikiwa huko.
I'd been blessed with it when I was a follower.
Nikawa ni mshirika. Kufika hapo nyumbani, shetani akaniambia, tangu uokoke uliona mhubiri amesimama jukwaa hana koti.
When I reached home, the devil told me, since the time I got saved, did you see a preacher standing at the pulpit without a coat?
Kwa sababu ulisikia sauti, ndio maana Mungu akaamuru upewe koti.
Because I had the voice. That's why God commanded for it to be given.
Wewe unataka uliacha hapo nyumbani?
I want to leave it at home.
Utaenda kuhubiri na nini?
With what will you preach?
Ukafunge tai juu ya shati.
You go just put it high on the shirt.
Nikapita nalo hilo koti.
I passed that with that coat.
Kaja nalo mpaka hapa.
I came to this place with it.
Bwana sana.
Amen.
Wahubiri walikuwa na keti hapo wakiangalia huku.
The preachers were sitting in this place, facing that side.
Sasa zikafika.
Time came up.
Kwanza kuimba, huku ni wandugu, huku ni wadada, wahubiri wako hapa.
We started singing. Who they were brethren there, and the sisters on this other side, and the preachers were in the middle.
Sasa nimeketi kule kwa wandugu kule.
I sat there where the brothers are.
Akaimbisha mzee Francis Mwero, kisha yeye akakaribisha.
Themselves, Francis Mwangaro sang, and then he welcomed.
Sasa alipokuwa anakaribisha akasema alitumwa huko Mgangenyuka huko, akabarikiwa 200.
And when he was welcoming, he said he was sent to Mugange Nyika, was blessed with 200 shillings.
Akasikia akifika nyumbani ampe baba yake.
He felt like giving that money to his father when he gets home.
Nikafika hapo nyumbani baba yuko na nikapita nazo.
I reached home, my father was there, and I passed with it.
Haya, ametaja koti yeye, lakini sasa amenishika sasa, maana hakutaja koti yeye, alibarikiwa 200.
Okay, he didn't mention a coat, but now I'm just there with it. So I didn't mention a coat at all. I was blessed with 200 shillings.
Sauti ikamwambia ukifika nyumbani hizi pesa mpe baba yako.
The voice told him, when you get home, give this money to your father.
Akaja akafika hapo, babake yuko na akapita nazo.
He came there, his father was there, and he passed with that money.
Sasa hakutaja koti, lakini nikashikwa pale pale.
Now, I didn't mention a coat though, but I was caught there, right there.
Nikasikia hata wewe hii koti si uliambiwa mwachie babako?
I felt you too. You are told to leave this coat to your father, want you?
Nikafikiri ananiona anafanya kuzunguka tu.
And I thought he was seeing me, just pushing, moving around.
Nikashikwa na aibu pale pale.
I was very ashamed there.
Bwana sana.
Amen. When I left that place, I didn't wear it again.
Nilipotoka hapo sikulivaa tena. Nilienda kapatia wenye kufua, nikafuliwa, nikangoja nani anaenda povuni.
I went to the laundries. It was washed. I waited for the time of one who was going to Povuni.
Nikapata ni Peter Mwakima.
I got it was Peter Mwakima.
Ndiye alikuwa anaenda povuni siku hiyo, wiki hiyo.
That was the man who went to Povuni that week.
Nikaikunja nikampatia.
I folded it and gave it to him.
Kamwambia enda ukampe baba.
I told him, go and give it to my father.
Maana baba alikuwa ameokoka, anaabudu hapo kanisani.
My father was saved. He was okay, worshiping in the church.
Akarudi nalo.
He returned with it.
Bwana sana.
Amen.
Mimi niliona kumbe ilikuwa ni sauti ya shetani hiyo.
And I thought, and it was the devil, the devil's voice, telling me from the time he got saved, did you ever see a preacher standing in the pulpit without a coat?
Ananiambia tangu uokoke. Uliona mhubiri amesimama hapo jukwani bila koti? Sasa Mungu alijua utakuwa mhubiri.
And God knew you would be a preacher.
Ndio maana ameamuru mtu akakupa koti.
That's what's commanded somebody to give you a coat.
Wewe unataka uliacha hapa nyumbani?
And you want to leave it home?
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo yeye Mungu aliona mpokonye yule akupe wewe.
Therefore, God found it best to take it from that one, God give it to you to go to and preach.
Maana unaenda kuhubiri. Alikuwa hajui yeye.
Didn't he know?
Akanihubiri mpaka nikakubali.
He preached to me until I agreed with him.
Yeye baba yuko hapo na nikapita nalo.
My father was there, and I passed with the coat and came with it right here.
Nikaja nalo huko. Kumbe nangojwa na Mungu tu huko.
And then I was waited by God here.
Bwana sana.
Amen.
Yeye akasema alibarikiwa 200.
He said he was blessed with 200 shillings.
Na akasikia akifika nyumbani ampatie babake.
And he felt it like giving it to his father when he gets home.
Akafika kweli yuko hapo hapo.
He reached there, the father was there, but he passed with the money still.
Lakini zile pesa akapita nazo. Zikaja ikapotea kwa gari.
The money got lost in the car.
Maana hakuingia kwa hoteli akala.
Well, he didn't go in a hotel to eat.
Zilipotea hizo pesa.
The money got lost.
Akifika hapa pesa hana.
When he reached here, he didn't have it.
Na aliziwacha kwa mfuko wake.
And he left it in his pocket.
Kumbe ametoa kitu.
And he had pulled out something.
Sijui saa ile anatoa tikiti ikaanguka hapo mwenye gari.
At the time he was paying the fare, the money was dropped in the car.
Mtu akabahatika naye akachukua.
Somebody picked it up.
Maana hazikuwa pesa zake.
But it was not his money.
Bwana sana.
Amen.
Nikashikwa na aibu pale.
I was very ashamed there.
Mimi niliona ananiona, lakini labda anazunguka tu.
And I thought it was seeing me, but maybe just passing by.
Bwana sana.
Amen.
Mungu kumbe ananingoja huku huku.
So God was waiting for me.
Nikaenda nikalifua, pelekea wenye kufua, nikafuliwa.
I washed it. I took it to the laundry. It was washed on Friday.
Siku ya Ijumaa nikasikiliza andaye huko ni nani?
I listened who's going to that end.
Nikajua ni Peter Mwakima.
And I knew it was Peter Mwakima.
Kamkunjia nikampa, kamwambia mpelekee baba.
I followed it for him. I gave it to him. I told him, take it to my father.
Bwana sana.
Amen.
Ile kote likarudi huko.
That coat returned there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile kote likarudi huko.
That coat returned there.
Nikatumwa hola.
I was sent to Hola.
Nikabarikiwa koti, na wakati wa kuondoka nikabarikiwa koti tena.
I was blessed with a coat. And when I was leaving, I was blessed with a coat again.
Nikaja na mawili huko.
I came with two coats.
Baada ya kupeleka ile koti kwenda kwa baba,
After taking that coat to my father, I returned with two coats and shirts.
nikarudi na makoti mawili na mashati. Bwana sana.
Amen.
Ile shati ilikuwa navaa siku hizo ilikuwa shilingi 75.
That shirt I was wearing those days was 75 shillings.
Bwana sana.
Amen.
Shati inanitosha mimi.
The shirt was quite enough for me, medium size, because I was just a small person, very thin.
Medium size. Maana ilikuwa mtu mdogo tu, mwembamba. Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo shati ya medium size naweza kuvaa saa hii?
That medium shirt size, I cannot wear that at this time.
Haitoshi hata laji ile ya kwanza ile.
It's not even enough as the first one.
Bwana sana.
Amen.
Katakuwa kama kameangikwa kwa kanataka kakauke.
It will be like it's been hanging there to dry up.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu huyu
Now then, this God
ni Mungu wa ajabu sana.
is a very wonderful God indeed.
Hawezi kukuacha upotee.
He cannot let you get lost.
Anafanya yote ahakikishe umeokolewa.
He will do all things to make sure that you've been saved.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena.
Therefore, we're so grateful to the God of the founder mother who has brought us again.
Letu ni kushukuru Mungu.
What we need to do is to just thank God for the servant of God.
Maana mtumishi wa Mungu, Mungu amemtia nguvu.
God has strengthened him.
Leo anakanyaga vizuri.
Today, is stepping on very well.
Bwana sana.
Amen.
Jumapili ile tulikuwa naye, tena Jumapili hii tumekuwa naye.
We were with him last Sunday, and we'll be with him again this Sunday.
Bwana sana.
Amen.
Kithibitisho ya kwamba maombi yenu mnayoyaomba kila saa kwa mtumishi wa Mungu.
A confirmation that your prayers which you make every now and again for the servant of God.
Mungu anasikia.
God heard them.
Bwana sana.
Amen.
Yeye ndiye aliamuru ile kazi.
It's him who commanded that work.
Yuko kule nyumbani, lakini ameagiza nasi tukafuata.
He was right at home, but he had commanded, and we followed.
Bwana sana, tukafuata.
Amen. We followed.
Ndio kazi unaona inaendelea tu.
That's why we see that work going on.
Mungu ama mwanzilishi alienena na yeye, ndiye anayefanya hiyo kazi, si sisi.
God the founder, mother, who spoke to him, is the one doing that work. Not us. Oh no.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, yeye ndiye anafanya ile kazi.
Go to the founder. Inside his servant. It's him who is doing that work.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wana hamu, wanauliza mkutano wa Uganda umekoseka na wa Kitale, wakaambiwa ngojeni, tunatengeneza mji,
People are anxious. They're asking about Uganda Crusade. It's not there. And that of Kitale, they were told to wait. We are repairing our home.
leteni nyuso zenu huku pamoja na washirika.
Bring your faces here, together with the followers.
Bwana sana, waelekezeni hapa, tengeneze mji huu.
Amen. Direct them to come here so they may make this home.
Disemba wakifika hapa kumebadilika.
So by December when you get here, they'll have changed.
Bwana sana, kumebadilika.
Amen. They'll have changed.
Kila mahali wanakanyaga kwa amani, kila mahali wanakanyaga kwa amani.
They're stepping everywhere in peace. They've stepped on every place in peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mikutano iko kila saa,
The crusades are there every and again.
mikutano haijaisha, mikutano tena ni mingi.
The crusades haven't been finished. There's so many crusades, in fact.
Alafu Mungu akisha kuona mumeujali mji wake, sasa ile mikutano ile itakuwa na nguvu nyingi sana.
Then after God seeing that you have cared about his home, now the crusades will be very, very strong indeed.
Bwana sana, itakuwa na nguvu nyingi sana.
Amen. They'll have so much strength indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa na uvivio mwingi sana, maana ameona kumbe mna kusudi, mnakusudia mema, mnachagua mema.
They'll have so much revival because it's sin. So you have a determination. You are determined to get to do good things. You've chosen the good things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusomee kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kifungu cha 11.
They read for us Book of Jeremiah, chapter 29, verse 11.
Utusomee hapo mahali.
Read for us the very same place.
Yeremia 29 11.
Jeremiah 29, verse 11.
Tusomee hapo mahali.
Read for us that very same place.
Tusomee.
Read for us, please.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think toward you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Yaani yule shetani alifanya kana kwamba Mungu haniwazii mazuri.
That means the devil made it as if God wasn't thinking well of me.
Yeye amenipa koti
He had given me a coat and he has said, I give it to my father.
na amesema nimpe baba. Yeye anakuja nyuma.
Then he comes from behind.
Unajua shetani uongo wake, yeye hatangulii kusema, anangoja Mungu aseme kwanza ndio atie lake hapo ndani,
You know, the lies of the devil. He doesn't stand to say something. He's waiting for God to speak first. Then he puts in his word.
mpaka Mungu aseme kwanza.
God has to speak first.
Ukiona sauti ya Mungu, sauti imekuja kwako, hii inakuja ya pili, hii si ya Mungu, ya pili ni ya shetani.
If you see a voice having come to you, the second one that comes to you is not of God. The second one is of the devil.
Yeye haongei, hatangulii kuongea,
He does precede in talking.
anangoja Mungu aongee, alafu naye aje hapo nyuma.
He waits for God to talk first. And then he comes at the back.
Yake ni ya kuharibu, yake ni ya kuleta uharibifu.
His is to spoil. His is to bring lots of destruction.
Sasa yeye alikuwa ananizuia,
Okay, it was stopping me.
nikae na ile koti moja tu basi.
Then I stay with my only one coat.
Baada ya kulipeana kule kanisani nilienda, nikarudi hapa na makoti mawili.
After giving it out, the church I went to, I returned here with two coats.
Hai.
Okay?
La kuvaa, lingine linangojea.
The one to wear, and one was waiting.
La kuvaa na lingine linangojea.
I wear this one, and the other one was waiting.
Bwana we sana.
Amen.
Ikawa hicho ni chanzo
Then that was the beginning
cha zile nguo ambazo nilikuwa sizioni ziko wapi, zikaanza kurudi sasa.
of all the clothes, which I never saw where it was. They started returning.
Zikaanza kurudi sasa.
They started returning to me.
Zikaanza kuja polepole.
They started coming very slowly.
Zikaanza kuja polepole.
They started coming slowly.
Bwana we sana.
Amen.
Zikaanza kuja polepole.
They started coming very slowly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatuwazia mema.
God is thinking well of us.
Yale ambayo huna sahihi, Mungu atayaleta.
Whatever you don't have at this time, God will bring them. He will bring them to you.
Atayaleta kwako. Uzima atauleta kwako.
The good life will be brought to you.
Amani ataileta kwako.
He'll bring peace to you.
Kwa kuwa, kwa nini?
Why?
Anatuwazia mema.
Because he's thinking well of us. He's not thinking evil things for us.
Hatuwazii mabaya. Anasema mawazo anayowazia mimi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa tumaini ninyi siku zenu za mwisho.
He said, the thoughts I have for you, the thoughts of peace, not of evil things, to give you hope in your final days.
Bwana sana.
Amen.
Mnafanana kana kwamba una shida ambayo haiwezi kuondoka.
It looks like you have a problem which cannot be apart from you.
Hayo ni mawazo yako hayo.
Those are your thoughts now.
Lakini Mungu anasema yale anayokuwazia ni mawazo ya amani,
But God says, whatever is thinking of you, the thoughts of peace, to give you hope in your final days.
ya kukupa tumaini siku zako za mwisho.
Ukae na matumaini kwa Mungu.
You must stay with lots of hope indeed.
Uamini Mungu kwamba yale ambayo siyawezi mimi, Mungu ananiwezesha.
You believe in God that whatever things I'm not able to do, God will enable me.
Mungu atanitia nguvu.
God will strengthen me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuna mtu aliwekwa katikati yetu.
Because there's somebody was kept in our midst.
Haya yote unayoyaona ni kwa sababu kuna mtu amewekwa katikati yetu.
And all these things you say, because there's somebody was been kept in our midst.
Emmanuel Kea Mzungu amewekwa katikati yetu sisi.
Emmanuel Kea Mzungu has been put in our middle.
Huyo ni mtu katikati yetu
That's a person in our midst.
amewekwa, tumsikilize, anene na sisi.
He's been kept. We should listen to him, that he may speak to us.
Biblia inasema msikieni yeye katika kila jambo atakalonena nanyi, na itakuwa mtu asiyetaka kumsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa kabisa na watu wake.
The Bible says, hear him in everything which will speak to you. And it'll be that anyone who will not want to listen to the prophet, he'll be destroyed and be separated completely from his people.
Bwana sana, yeye amesimamisha katikati yetu, lengo tumsikilize.
Amen. He's been raised among us. The idea is for us to listen to him.
Kwa nini?
Why?
Mungu hutuma neno lake hapo ndani,
God sends his word inside him, and then he tells it to us.
halafu akatuambia sisi. Maana Mungu anamwambia enda kaambie watu wangu maneno haya, waambie watu wangu hivi, waambie watu wangu hivi, waonye watu wangu hivi.
But God tells him, go and tell my people these words. Tell my people these words. Tell my people these words. Warn my people this way.
Sasa sisi tunakuja, tunakaa, tunasikiliza anasema nini, tunajua haya ndio Mungu amemwambia.
Now we come, we sit down and listen. What is he saying? And we know, okay, these are the words that God has told him.
Sasa tunashika yale maneno,
Now we uphold those words.
tunayafurahia yale maneno, tunayatenda yale maneno.
We are getting pleased with those words. We do exactly according to the words.
Utaona Mungu anafanya kazi.
You see God working.
Bwana sana, utaona Mungu anafanya kazi.
Amen. You'll see God working.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu anafanya kazi mara moja.
You'll see God working much at once.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilipokuja hii imani,
When I came into this faith, the testimony I was given
ushuhuda ulioshuhudiwa unahusu dhambi na laana.
was concerned about the sin and curse.
Dhambi na laana. Nikashangaa sana.
I was so amazed indeed.
Nikaona yule mtu si kwamba ni mhubiri, hata ni mshirika, lakini ameniona kabisa.
And I saw that person was not a preacher, he was a follower. But he's seen very well indeed.
Nikasema kule moyoni, kama watu wanasema haya, hata mimi naweza kusema.
I said in my heart, if people are saying these things, I can also speak about them.
Baadaye shetani akanipa mzigo mwingine.
I told the devil. The devil came and gave me another burden.
Akaniambia, unamuona vile ameokoka?
He told me, do you see him being saved?
Amekuwa kama masikini bwana.
He's become very poor now.
Kila afanyacho hapa, hata kama ni kula, mpaka aseme.
Whatever he does here, even if it is eating, he must say.
Sasa mtajulikana mlikuwa mnaiba hapa.
So it will be known that you are stealing from here.
Sasa utakuwa upate kitu tena.
Then you won't be getting anything again.
Maana ukitaka kuchukua kitu mpaka useme uandikwe.
Because if you want to pick up something, you must say it.
Ukitaka kuchukua kitu mpaka useme uandikwe.
If you want to take something, you must say it and be written down.
Ukifika mwisho wa mwezi ni kulipa madeni tu.
By the end of the month, you just pay the debts.
Haya, kama utaweza hayo, enda ukaokoke.
You know, if you'll be able to carry those things, go and be saved.
Nikakaa mwezi mzima.
I said for a full month, I'd agreed.
Nimekubali, lakini bado na hii hesabu nayo nikubali nayo.
But I had to count, to do the accounting also and agree.
Huyo mhubiri akaondoka.
Then the preacher departed.
Akaja mhubiri mwingine.
Another preacher came along.
Lakini bado nimekubali huko ndani.
But I agreed from inside me.
Kule kuenda ndo nimezuiliwa.
I was just stopped from going.
Nikaenda mwenyewe kwa hiari.
I went there very willingly.
Bwana sana.
Amen.
Nikaenda kwa hiari.
I went very willingly.
Nikamtanguliza ule wa kuokoka.
Then that one who was saved went ahead of me.
Nikawa nataka asalimie ile Bwana asifiwe.
I wanted him to greet that preacher, praise the Lord.
Alafu nami niwaambie habari zenu.
Then I would say, how are you?
Lakini aliposalimia yule mhubiri mara moja akaniuliza, umeokoka?
But when he greeted, the preacher asked me much at once, are you saved?
Nikamwambia hapana.
I told him, no.
Unataka kuokoka? Eh.
Do you want to be saved? I said, yes.
Ah, njoo hapa. Na alikuwa amekaa kwa mlango wake hapo wa room.
Okay, come here. I was sitting on his door, the room of his room.
Nikamfuata.
I followed him.
Mimi niliombewa kwenye Salama Lodge.
I was prayed for in Salama Lodge.
Hapo Lamu kuna lodge nyingine inaitwa Salama Lodge.
At Alam, there's another lodge they call Salama Lodge.
Niliombewa hapo ndani hapo.
That's where I was prayed for.
Nikaokoka.
I got saved.
Bwana sana.
Amen.
Akasoma andiko ambalo linaimbwa tu kama nyimbo hapo.
He said, I read a scripture where you just sang like a song here.
Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Because in this way, God loved the world and gave his only begotten Son. For each one who believes in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa kuwa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Because God didn't send the Son to the world to judge the world, but the world to be saved through him.
Sasa akatuelezea hilo neno maana yake.
Then he informed us the meaning of that word. He said, because of your problem, God sent out his Son.
Anasema kwa ajili ya hii shida yako hii Mungu alimtoa mwanawe. Kwa ajili ya haya mashaka yako haya Mungu alimtoa mwanawe.
Because of your problems, God sent out his Son.
Kwa ajili ya upungufu wako Mungu alimtoa mwanawe, ili ukiamini usipotee, bali uwe na uzima wa milele.
Because of your deficiency, God sent his Son. So if once you believe, you don't perish, but you have the everlasting life.
Kwa ajili ya magonjwa yako haya Mungu alituma mwanawe.
Because of your diseases here, God sent down his Son.
Sasa akawa anaeleza tu, mimi nasikiza tu, mimi nasikiza tu.
Then he was informing. I was listening. I was listening.
Nikasikia kumeingia furaha kule ndani.
I felt some joy had gone into me.
Bwana sana, kumeingia furaha.
Amen. Joy had gone into me.
Nilitoka pale na furaha zangu.
I left that place very, very joyfully.
Mawazo ya kusema nivute sigara nikayaacha.
The thought of telling me to smoke, I left them.
Nilikuwa nimebeba pesa ili ninunue nivute, kesho nitakuwa nimeokoka asubuhi.
I'd carried money so I may buy and smoke because tomorrow I'll be saved in the morning.
Sasa sijui nilikuwa lazima nikaungame tena, maana nimeombewa toba, alafu nimevuta sigara, maana ni usiku huo, alafu kesho nianze wokovu na asubuhi.
I don't know whether I had to go and confess again because I'd been prayed for the prayer of repentance and I smoked a cigarette at night. Then tomorrow, I start the salvation in the morning.
Nikaona sasa hapa itabidi niende tena nikarudi nikaseme huko.
And so now, I would have to go back and say this thing.
Nikaenda nikaweka zile pesa
I put the money then,
na nikawa ndo nimeokoka.
and that way I was saved.
Nikasikia furaha sana.
I felt very happy indeed.
Nikaanza kusikia ibada ya Jumamosi.
I started hearing the worship service of Saturday, the teachings, evening teachings.
Kulikuwa na mafundisho ya jioni jioni. Ndio ibada yangu ya kwanza saa 11.
The first worship service at 5 o'clock.
Nikaenda tena kesho Jumapili, ndio nikaketi na mhubiri, ndio nikafundishwa sasa kwa nini nasumbuka na haya yote haya.
I went again the next day, which was a Sunday. I sat with the preacher then. Then I was taught again why I was suffering with all those things.
Akanifundisha mpaka nikaona huyu mhubiri amenizidi mimi, yale matendo yake amenizidi mimi.
He taught me until I saw this preacher is more than I. His actions is above me.
Kwa hivyo nikawa wazi,
Then I became very open.
nikayamwaga yangu nami.
I poured mine down.
Bwana we sana.
Amen.
Kutoka siku hiyo nikashukuru Mungu sana,
From that day, I thanked God very much.
maana yale yote yalikuwa ananivutavuta, nikaona yamefutwa kule mawazoni.
But whatever was pushing me aside and putting aside, that thought being brought to me in my thoughts.
Nilichukua karatasi nikaiweka hapa kwa mfuko hapo
I took a piece of paper and put it down
na kalamu, nikitembea nikionyesha dhambi naiandika hapo, nikionyesha dhambi naiandika hapo, nikionyesha dhambi naiandika hapo.
with a pen. When I walk, when I'm shown a sin, I write down in a piece of paper. When I'm shown, I write down in a piece of paper. Once I'm shown a sin, I write down in a piece of paper.
Nikaenda kwa mhubiri namsomea kama muhtasari wa habari.
I went to the preacher, and I would read it like the new news bulletin.
Bwana we sana, hapa nilifanya hivi, nilikumbuka hapa nilifanya hivi, nilikumbuka hapa nilifanya hivi, nilikumbuka hapa nimefanya hivi.
Amen. That I did here, and I remembered having done this. I remembered having done this. I remember that I did this thing too.
Basi ananiambia kashukuru Mungu, au simama nikuombee, maana mengine yanakuwa ni mazito.
They would tell me, go and thank God. Or maybe stand up, I pray for you. Well, some of these are very heavy.
Ananiombea, natoka pale na amani.
They would pray for me. I leave the place very peacefully.
Au ananiagiza nikapiga magoti nishukuru Mungu, au nikapiga magoti niombe msamaha.
Or maybe he could command me to go and kneel down and thank God. Or maybe I go kneel down and ask for forgiveness.
Sasa naenda kwa lile neno, lile neno lile.
Now I go by the word. That word then.
Bwana we sana.
Amen.
Nikatoka kule Lamu nikijua hapa baada ya huyu mhubiri ni missionary.
I came from Lamu, knowing that here, after that this preacher, that would be missionary.
Bwana we sana.
Amen.
Haya, nikaja mpaka hapa.
Then I came to this place. What?
Nikaja nikakuta kuna watu wengine hapa, hata huyo missionary yuko juu kabisa.
I found some other people here. Missionary is very high above there.
Kuna watu wengine tena wako mbele ya hao wahubiri,
There's so many people down ahead of the preachers,
wazee wa kanisa wale.
the church elders.
Kina mzee Mnyambo wako hapa, mzee Mwero yuko hapa.
Mzee Mnyambo was here. Mzee Mwero was here.
Nikaambiwa unaona wale, hata wahubiri wanaenda kwa hawa.
I said, do you see those ones? And the preachers go to this person, these people.
Mimi nilishangaa.
I was so amazed.
Mimi nimekaa hapa na missionary miaka 10, hakuna siku nilienda kufanya mashauri kwa mzee.
I sat here with the missionary for 10 years. There's no day I went to do any counseling with him there.
Maana niliona sasa ina haja gani sasa
But I don't see the need if these ones,
ikiwa hawa tena yule mzee yuko kule mbele.
and Mzee was ahead of them.
Ah, basi sina lazima sasa ya kufika huko.
Oh no, that's it. I don't have to go to him.
Nikaona wanatosha hawa.
I found these ones were quite enough.
Bwana we sana.
Amen.
Nimekaa mji huu na missionary akiwako miaka 10, hakuna siku nienda kufanya mashauri kwa mzee.
I stayed in this home while missionary was here for 10 years without having a day of counseling with him.
Kwa ile heshima ambayo ilikuwa inafundishwa.
This is the honor that I love to give him.
Bwana we sana.
Amen.
Unajua kitu kinafanya mtu anakaa na mateso, mtu anakaa ni madharau.
You know, something that makes one to stay with the persecution, one is just despise.
Bwana we sana.
Amen.
Ile neno kutokutambua,
Not recognizing.
unakosa heshima.
You're lacking honor then.
Bwana we sana.
Amen.
Mimi nikaona nikasumbue mzee, na wazee wake wako hapa.
And you say, I said it shall disturb you, and the elders are here.
Nilikaa hapa, hakuna siku nilifanya mashauri na mzee,
I stayed here. There's no day that I made any counseling with him there.
nikapewa kutosheka.
I was given to be very satisfied.
Bwana we sana.
Amen.
Pengine wao unaona ukienda ukikaa na yule ndio utafunguka.
Maybe you find when you go and sit with him, that's when you'll be released.
Unafunguliwa na kweli yako.
You are being released by your truth.
Ile kweli yako ile ndio itakufanya ufunguke.
Your truth, which will set you free.
Bwana we sana.
Amen.
Wewe unaogopa kweli, unaenda kujipendekeza pale kwa mkubwa ukidhani utafunguka.
You're fearing the truth. You're going there to ingratiate yourself, think that will be set free.
Unafunguliwa na kweli yako.
You'll be set free by your own truth.
Bwana we sana.
Amen. If you don't say the truth, you cannot be set free even if you go there.
Usiposema kweli uweze kufunguka hata ukaenda kwake. Bwana we sana.
Amen.
Hapo usidanganyike hapo.
Don't be deceived then.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka usimamie kitu kinaitwa kweli.
You have to guard something you call the truth, saying the truth.
Kusema kweli. Wewe ulikosea Mungu nini?
What mistake did you do against God?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unaenda mashaurini, unaenda kusema ile kweli uliyoifanya wewe mwenyewe.
Now you go counseling and go there and speak the truth, which you commit, which you did yourself.
Ndio Mungu anaondoa ile kosa.
Then God will remove that mistake from you.
Bwana sana.
Amen.
Anaondoa ile kosa.
He'll erase the transgression.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anakuambia ende kwa yule ndio utaonekana.
The devil tells you, go that man, then will be seen.
Unafanya kazi ya bure.
You're doing a very work, that work in vain.
Kama wewe umeshindwa kunena kweli, wewe unafanya kazi ya bure.
If you defeated to say the truth, then you're doing work in vain.
Bwana sana.
Amen.
Ikiwa hiyo kweli inakushinda kuinena, inakushinda hii kweli, unafanya kazi ya bure.
If the truth is defeating you, speaking it, the truth is defeating you, you're doing work in vain.
Bwana sana.
Amen.
Mpaka utakapokubali kunena kweli.
Until you agree to say the truth.
Bwana sana.
Amen.
Ni neno umelifanya mwenyewe.
It's something you've done it yourself.
Hii ni dhambi umeifanya mwenyewe.
You did this sin yourself.
Kwani dhambi ina cheo gani?
And then what rank is that then?
Haleluya. So unatafuta sifa tu.
Hallelujah. They're looking for praises.
Bwana sana.
Amen.
Yesu alisema utakapofahamu kweli ndipo utawekwa huru.
Jesus said, when you know the truth, then that's when you'll be set free.
Bwana sana.
Amen.
Utakapofahamu hii kweli yako hii ndipo utawekwa huru.
Once you know the truth, that's when you'll be set free.
Mimi nilikuwa naogopa hata wale wahubiri wale maneno yao, kwa sababu nilikaa makanisani sikuona watu wanenao kama hawa.
I was afraid of the preachers, their words. Because I stayed in the churches, I didn't see any people speaking like these ones here.
Bwana sana.
Amen.
Kumbe tena kuna mtu mwingine anakaa huko Mariakani, yeye anakaaje?
And then there's somebody else who sits at Mariakani. How does he stay?
Bwana sana.
Amen.
Nikawa nimeona gazeti ni la mkubwa mmoja ana kofia ndefu namna hii
I've seen a newspaper of one boss had a very long hat,
na mkwaju ambao umekuja mpaka kwa sikio lake.
and I think that has come even to his neck.
Nikafikiri missionary yake akija hapa kanisani anakuja na kofia hiyo na hii fimbo hiyo.
And I thought missionary would come with that type of hat and that type of stick.
Ngaja nikaketi hapo.
I sat down there because I'm waiting for somebody who had that long hat and that stick there.
Kwa sababu nangojea mtu aliye na kofia ile na ile fimbo ile alikuja kupita na pale akapanda hapa jukwani.
He passed through there and went up to the...
Ndio nikamjua maana amesimama hapo katikati.
Then I knew him because he had stood in the middle.
Mimi nilikuwa nangojea mtu atakayekuja na ile mlingoti wa kofia ule
I was waiting for somebody who would come with that type of very long hat, with that stick,
na ile fimbo ile ambayo hata imepinda hapa juu.
which is folded at the top.
Akapita na hapo na tunapiga makofi hapo.
He passed through there when we were clapping our hands.
Akapanda hapo.
He climbed up here.
Ndio nikajua ni yeye maana amesimama hapo katikati.
Then I knew it was him because he was standing in the middle.
Ana tai kama hawa.
He had a tie like these people.
Tena yake ilikuwa anapenda tai ilikuwa imekata hapo.
And he liked his that was cut a little bit here.
Bwana sana.
Hallelujah.
Ndio alikuwa amevaa.
That's the one he was wearing.
Haleluya.
Amen.
Ana suti kama wengine.
He had a suit like other people.
Ni vile afya yake amewazidi wote.
Just his health was better than the other people.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana afya ya uzima.
He's very quite all right.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi niliona hiyo mtu ni mkubwa kupita kiasi.
Because I thought that one is bigger than the rest.
Bila shaka ni wale ambao wana ile kofia mrefu ile.
Doubtlessly, that those ones will wear the long hat.
Nikangoja apite hapa nayo.
I waited for him to pass here with it.
Akaja akapita na hapo karibu hapo.
He passed very close to me until when I climbed up the pulpit.
Mpaka akapanda huko jukwani. Ndio nikajua ni yeye maana amekwenda kwa kile kiti pale.
Then I knew it was him, because he'd gone to that chair down there.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kile cheo kile ni tofauti na kile chake alichonacho.
And that rank was very different with the one he had.
Bwana sana.
Amen.
Lakini alipoanza kuzungumza sasa, nikasema ni kweli hao watu wanatoka kwa huyu.
But when he started talking now, I said, it's very quite all right. These people come from this man.
Maana alinena kama wao.
Well, he spoke just like them.
Tena yeye ananena polepole tu.
I will say it very, very slowly, and the words will get into you on their own.
Yale maneno yanakuingia yenyewe. Yanakuingia yenyewe. Nikasema hao watu wanatoka kweli kwa huyu.
I said, surely these people come from this man.
Bwana sana.
Amen.
Nikiangalia mnyambo hapa, kichwa chake kinawaka kana kwamba ni kioo Bwana.
I looked at Munyambo here. His head was so bright like a mirror.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambia unaona hao?
I said, do you see these people?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema basi.
I said, that's all.
Sasa mimi sina haja ya kusumbua mzee.
I don't have to disturb him there.
Bwana sana.
Amen.
Nikiwa na neno naenda kwa mmoja huyu.
If I have anything, I go and see this one.
Nikiwa na neno naenda kwa mmoja huyu.
When I have anything, I go to one of these people.
Nikiwa na neno naenda kwa mmoja huyu.
If I have anything, I go to one of these people.
Ile heshima ina macho.
That honor has eyes.
Heshima ina macho ndugu zangu.
Honor has eyes, my dear brethren.
Yako na mimi hata sistahili kumwendea huyu.
So myself not deserving to go to this person.
Wacha niende kwa huyu.
Let me just go to this person.
Bwana sana.
Amen.
Maana nimegundua kweli yako
Because I discovered the truth, your own truth will set you free.
ndio itakufungua. Bwana sana.
Amen.
Basi mimi nimekaa hapa miaka 10.
Then I was seated in here. I stayed here for 10 years.
Hakuna siku nilifanya mashauri na missionary
There isn't a day that I did counseling with him there
mpaka ameondoka hivi.
until when he departed.
Niliona natosheka na wahubiri nao wazee wa kanisa.
I found myself being satisfied with the preachers and the church elders.
Hiyo haina maana na kuzuia usiende kwa mtu wa Mungu.
That doesn't mean It doesn't stop you from not going to the man of God. No.
Nakwambia vile nilivyoishi mimi.
I'm telling you how I lived.
Bwana sana, sikuzuii ukaone mtu wa Mungu, kwa sababu yeye hazuiliwi.
Amen. I don't stop you to see the man of God because it doesn't hinder anybody at all.
Yeye hawa ni watu wake wote.
All these people are his.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ile heshima, utiifu uliingia ndani yangu ulinizuia mimi.
Because of that honor and obedience which entered into me, it stopped me.
Sikuzuiliwa na mtu.
I wasn't stopped by anybody else.
Mimi nilizuiliwa.
I was me who was hindered and found that I don't have to go to missionary.
Nikaona sina haja ya kwenda kwa missionary na wazee wa kanisa wako, wahubiri wako, mimi nikatosheka.
And the church elders are there, the preachers are here. I was quite satisfied.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. I was satisfied inside.
Nikatosheka kule ndani, sikuzuiliwa na mtu.
I wasn't hindered by anybody.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ukiwa hapa tunza neno heshima.
Therefore, my beloved brethren, while you are here, take care of this word honor.
Kitu kinaitwa heshima.
The thing you call honor.
Heshima ina macho.
Honor has eyes.
Bwana sana.
Amen.
Heshima ina macho.
Honor has eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile heshima ina macho ile.
That honor has eyes.
Na dhambi haina cheo.
And sin has no rank.
Kitu cha uharibifu.
It's something that causes destruction.
Bwana sana.
Amen.
Ukisema ile kweli, kwanza Mungu anafurahi.
If you say the truth, God will be very happy.
Wewe unaonaje mtu aliyesema kweli?
How do you find it? One who says the truth.
Manake hata huko mbinguni kuna malaika wanashika matari
Because even in heaven, there are angels there who play tambourines to dance because of you, because you've said the truth.
wacheze kwa ajili yako, maana umesema kweli. Bwana wewe sana.
Amen.
Wewe unatafuta kusifika hapa duniani.
And you want to be praised here on earth, your very truth will make these heavenly people to hold these tambourines because you've said the truth.
Ile kweli yako ile inafanya watu walioko mbinguni kushika matari kwa sababu umenena kweli. Bwana usifiwe sana.
Amen. What?
Kweli yako tu
Your own truth
inafanya watu kule mbinguni wanashika matari, wanapiga matari, maana wewe umetubu,
will make people up in heaven to hold tambourines and start playing them because you've repented.
umesema kweli, umefunguliwa.
You've said the truth. You've been released.
Wao wanajua hapa duniani hapa kuna mpingaji mkubwa anaitwa Shetani.
They know right on earth there's a very big opponent. His name is the devil.
Alipotupwa hapa duniani, sauti ilitoka huko mbinguni ikasema, ole ni wa nchi na bahari na hao wakao humo, kwa kuwa ametupwa kwenu.
When it was thrown down to earth, the voice came from heaven. It said, woe unto you, the land and the sea, and all those who dwell in there, because it's been thrown to you, that one who accuses your brethren before our God, day and night.
Yeye awashitakie ndugu zetu mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ametupwa huko.
He's been thrown down there.
Usiku anakushitaki, mchana anakushitaki, saa 10 anakushitaki, asubuhi anakushitaki.
He'll accuse you at night, he'll accuse you at 4 o'clock, he'll accuse you. He'll accuse you in the morning.
Yuko hapo duniani.
He's just on earth.
Ole ni wa nchi na bahari na hao wakao humo,
Woe to the land and the sea, and all those who dwell in there.
maana ametupwa kwenu yule mshitaki wa ndugu zetu, awashitakie ndugu zetu mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Because it's been thrown to you. You're the accusers of our brethren, who accuses our brothers before our God, day and night.
Bwana sana.
Amen.
Sasa kule mbinguni kule malaika wakisha kuona umewezeshwa ukanena kweli,
Now up in heaven, the angels, when they see that you've been enabled and you've spoken the truth, they play the tambourines.
wanashika matari. Wewe huwaoni, lakini uko mbinguni huko wanashika matari, wanapiga matari kwa ajili yako.
You don't see them. But up in heaven, they play tambourines. They play the tambourines for your sake.
Ndio maana baada ya kusema kweli unaondoka na furaha pale mahali ulipokuwa umekaa.
That's why the meaning of saying the truth, you live here with great joy from where you are seated.
Ukisha kusema kweli unaondoka hapo na furaha, maana furaha hiyo iko mpaka mbinguni.
After saying the truth, you leave the place very happy, because that joy is up in heaven too.
Umesamehewa.
You've been forgiven.
Bwana sana, umesamehewa, iko mpaka huko mbinguni huko.
Amen. You are forgiven. It is up in heaven.
Haya, wewe unatafuta sifa hapo.
Okay, looking for some praise here.
Bwana sana, unatafuta sifa ya nini?
Amen. You're looking for what praise for?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akisha kusema kweli ndipo anafunguliwa.
When one says the truth, that's when he's set free.
Hii inafanya malaika mbinguni kushika matari, kucheza kwa ajili ya mmoja aliyeokolewa.
This makes the angels up in heaven to hold tambourines and start dancing because one person was saved.
Mtu mmoja tu, si 10,000.
Just one man. Not 10,000 people.
Mtu mmoja aliyekubali kunena kweli, maana amemkataa shetani.
Only one man who agreed to say the truth. Because it refused the devil.
Watu wanashika matari,
People take tambourines, they play the tambourines, they play the tambourines, they play the tambourines.
wanapiga matari, wanapiga matari, wanapiga matari. Ndio maana wewe ukisha kuwa umesema kweli, ukitoka pale mashaurini, furaha inakufuata, amani inakufuata, maana furaha hii iko mpaka mbinguni.
That's why then, after having said the truth, when you leave the place of counseling, the joy will follow you. Peace will follow you. Because this joy is there right up in heaven.
Umesamehewa.
You've been forgiven.
Bwana sana, umesamehewa.
Amen. You are forgiven.
Wewe unajipendekeza.
And you share yourself.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hakuna dhambi iondokayo kwa mtu aliyejipendekeza.
There's no sin that can be removed. The sound who share himself.
Dhambi inayoondoka ni mtu amesema kweli.
The sin that departs is one who has said the truth.
Si mtu aliyejipendekeza, mtu aliyenena kweli.
Not one who ingratiated himself, one who spoke the truth.
Huyo ndio dhambi yake inaondoka.
This is the person whose sin will be departed, will leave him.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Akisema kweli, hiyo dhambi inaondoka, na utaona anafuatwa na furaha, anafuatwa na amani.
Once he says the truth, the sin will depart. And find him being followed by joy, followed by peace.
Bwana, malaika mbinguni wameshika matari,
But the heavenly angels will hold the tambourine and they dance very happily because of that one man who repented the sin.
wanacheza kwa furaha kwa ajili ya mtu mmoja aliyetubu dhambi. Bwana sana, kutubu ni kitu kinapendeza Mungu sana.
Amen. Repenting is something that pleases God very much.
Mtu kuungama alafu atubu, roho ya toba inapendeza Mungu sana.
One who confesses and then he repents. The spirit of repentance is very pleasant to God.
Ndio ikamfanya Hezekia, Bwana sana, akapata zawadi baada ya kutubu na kupendeza Mungu, akapewa zawadi ya miaka 15.
As Hezekiah, hallelujah, to get the reward after repenting and pleasing God, was given a reward of 15 years of life.
Hao walikuwa wanakufa leo, uongezewe miaka 15.
Then you are dying today, then 15 years are added to you.
Hizo zawadi kubwa sana hiyo.
That's a very big reward, that one.
Bwana sana, kwa ajili ya toba Mungu akanijalia.
Amen. Because of the repentance, God enabled me.
Nimekuja hapa nikijua missionary ndiye aliyebaki, sijasema naye.
I'd come here knowing that missionary, I've not spoken to him.
Nikafika hapa nikakuta kuna watu wengine wako mbele ya wale wahubiri.
I reached here. I met so many other people just ahead of those preachers.
Nikaambia, unaona hao?
And I was told, do you see these people?
Hao ni wazee wa kanisa hao.
These are church elders.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Nikawaangalia,
I looked at them. What?
yaani mimi nilifikiri ukifika hapa bado missionary, kumbe kuna wengine tena ndio uende huko.
I thought when you get there, you just see them. So there are many others also. Then you go there.
Sasa na lazima gani sasa?
Now, why do I have to go there then?
Nikasikia kutosheka.
I felt being satisfied.
Kwa nini?
Why?
Nilipewa kushangaa na kanisa hili.
I was given to be amazed. I was so amazed with this church.
Bwana sana.
Amen.
Nikaona hiyo ngazi ile ufike pale missionary yuko
And I saw the stairs that get where missionary was.
huwa ni ngazi kubwa sana.
It was a very high staircase.
Hata mimi sistahili hiyo.
I don't deserve to go up there.
Bwana sana, neri niende kwa hawa.
Amen. I better go to these people. I was so satisfied by the church elders.
Nikatosheka mimi na wazee wa kanisa. Bwana sana, hilo nakwambia, sikuzuii wewe kwenda kwa mtu wa Mungu.
Amen. So I'm telling you, I'm not stopping you to go to the man of God.
Mimi ndimi nilizuiliwa.
It is me who was put stop after being amazed.
Baada ya kushangaa nikaona mimi sistahili hata kwenda kumchosha mzee.
And I saw I didn't deserve. Even go and make him tired.
Nikaona kutana na hawa.
I was meeting with these people here.
Miaka 10 nimekuwa hapa, hakuna siku hata moja nilidai mashauri kwa missionary.
For 10 years, I've been here. There wasn't a day, even a single one, when I wanted to go to counseling with missionary.
Niliona natosheka mimi binafsi,
And I saw I was satisfied, personally.
si kwamba wewe unazuiliwa kwenda huko.
Not that you have stopped from going there.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Nikapewa roho ya kutosheka.
I was given the spirit of being satisfied.
Bwana sana, kuona huyu anaweza, kumwona huyu anaweza, mimi ndimi siwezi, lakini huyu anaweza.
Amen. Seeing this one is quite, quite able. You see, this one is quite able. It is me who cannot do it. But this one is quite able.
Bwana sana, hiyo ni roho ya kuhesabu mwingine bora,
Amen. That's a spirit of esteeming another one better.
na nimeikuta kwa hii kanisa, sikukuta kwa yale makanisa ilikuwa.
And I met it in this church. I never saw it in any other churches.
Hiyo roho hiyo nilikuta hapa hapa,
That spirit, I met it just here.
nilikuta hapa hapa.
I met it here.
Bado nashangaa hata leo.
I'm still amazed even today.
Bwana sana, wewe ukiona nimekaa nimenyamaza,
Amen. Well, see me seated and quiet there.
basi huwa ni kushangaa kule.
That is amazement as it is.
Mimi nashangaa tu.
I was amazed.
Bwana sana, maneno ya mji huu yananishangaza hata leo.
Amen. The words of this word, they amaze me even today. They're still amazing me.
Bwana sana, hata kusimama hapa kuhubiri ni vile naambiwa
Amen. I'm standing up here to preach. It's because I'm told, preach.
hubiri, sidai mimi mwenyewe.
I don't demand it myself.
Ni vile naambiwa hubiri.
It's because I'm told, go ahead and preach.
Nikiambiwa kaa, nimekaa,
If I'm told to sit down, I'll sit down.
wala sina kisirani ndani yangu.
I don't have any evil thoughts in me.
Haleluya, sina kisirani ndani yangu, nasikia nina amani mtu mwingine akisimama.
Hallelujah. I don't have any evil thoughts in me. I feel very, very, very peaceful when somebody else stands up.
Haleluya, maana najua tayari Mungu ameweka neno ambalo mimi silifahamu, sasa nitalijua kupitia na yeye.
Hallelujah. Because I know God has kept a word which I don't know, and I'll know it through him.
Bwana sana, nasikia kushangilia hata yeye hajanena, maana najua huyu amesimamishwa, ana neno nisilolifahamu mimi, nitalifahamu kupitia na yeye.
Amen. I feel like cheering up before he speaks, because I know this one has been raised as a word that I don't know. I'll know it through him.
Bwana sana, unaona hiyo siri ya Mungu iliyoko.
Amen. You see the secret that God has?
Bwana sana, wewe unaona akisimama atasema nini yule?
Amen. You think when you're asking, what will he say when he stands up?
Bwana ananena maneno yake.
Is he speaking his words?
Bwana sana, kama ni yake unaweza kuyadharau, lakini kama ni ya Mungu unayadharau kwa vipi?
Amen. If they are his, you can despise them. But if they are words of God, how can you despise them?
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Sasa mimi nikapewa kushangaa, bado ninashangaa hata leo.
And I was made to be amazed. I'm still being amazed even today.
Bwana sana, mimi sikujua nitakuja kusimama hapa
Amen. I didn't know that I would come and stand up here, that to preach the gospel.
eti nihubiri Injili. Bwana sana, Nilikuwa niko kule chini tena natetemeka.
Amen. I was down there and I was still trembling all the same.
Bwana we sana, niko kule chini tena natetemeka.
Amen. I was down there and I was trembling.
Naona maneno haya hapa yako tofauti.
I saw these words here are very different.
Bwana we sana.
Amen.
Basi siku ile iliingia.
That day I entered, then the missionary did something.
Sasa mzee missionary akafanya kitu. Akasema, unaona huyu Musa huyu?
He said, do you see this Moses here?
Nilimpa kanisa hapo Mokola akaliharibu kabisa.
I gave him a church at Bokoli and he spoiled it. I said, what?
Na watu wamejaa Jumatano namna hii.
And there were so many people on Wednesday just like that.
Basi nilitetemeka pale.
Then I trembled there and trembled again.
Nikatetemeka. Nikasema kule ndani, sangekuwa amemuita kando.
I said from inside, he would have called him aside and tell him, Amen.
Akamwambia, Bwana sana. Sasa kitu kilichoniokoa nilipotoka hapa, wale vijana wenzangu sasa, nikasema hapa kuna Mungu kweli bwana.
The thing that saved me when I left this place, my fellow young man now, I said, there's God here, surely, surely.
Anamnena mzee wa kanisa mbele za watu.
Speaking of such elder before people, but he would have called him aside.
Na sangekuwa amemuita kando tu akamwambia. Nikamwambia wewe, atafuta mhubiri haraka.
I was told, what do you say? Okay, look for a preacher very quickly.
Kwa nini?
Why?
Umenungunika?
Your mama.
Ah, sikunungunika.
Oni, I didn't mama.
Nasema hapo kuna Mungu. Akasema hapana, ulinungunika.
I'm saying this God. They said, no, no, no. You mama.
Tafuta mhubiri haraka.
Look for a preacher very quickly.
Nikapinga pinga hapo, lakini nikaondoka polepole, katafuta mzee mmoja.
I opposed that the place, but I left very slowly. I looked for one elder.
Tukaja tukaketi, nikamweleza.
We sat down and I informed him.
Akaambia we umefanya kosa kubwa sana.
He told me, look here, we've done a very great mistake.
Bwana we sana, yule ni baba wa wote hapa.
Amen. This is the father of all people here.
Na Mungu ndiye anamwagiza.
And it's God who commanded him.
Kila asemalo Mungu ndiye anamwagiza.
Whatever he says, it's God who told him to do.
Kila asemalo Mungu ndiye anamwagiza.
Whatever he says, God commands him.
Akaniambia soma hapo.
I said, read here.
Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
All those who say committing sins, rebuke him before all, so that he made me read that book for me.
Akanisomea hichi kifungu hichi. Akaniambia unajua maana ya kukemewa?
He said, do you know the meaning of being rebuked?
Kukemewa huambiwi neno kwa ukali, unaambiwa kosa lako mbele za watu.
Rebuked, you're not told harshly. You're given the greetings of people.
Tena pole pole yenyewe, lakini kwa sababu ni mbele za watu.
Very slowly indeed. But because it's before people, now all these eyes will look at you.
Sasa hii macho yote hii inakuelekea wewe. Wengine hata wanainua kichwa kabisa maana hawakuoni vizuri hapo ulipo.
Some will raise their head to see because they are not seeing you.
Sasa unaona macho yako inaingia giza.
So see some darkness into your eyes.
Inaingia giza.
Some darkness will enter to you.
Maana umeshikwa na aibu ya kukupita.
But something has gone exceedingly.
Bwana we sana.
Amen.
Baada ya muda mchache unasikia baridi imekuja.
After a short period, you see some cold coming in.
Fu, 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 fu.
It comes very slowly.
Utaona kajasho hapo.
Then you see some sweat.
Ah, yule ndugu yako ameenda.
Okay, that enemy is gone.
Yule alikuwa anakufanya rafiki wa kufanya haya maneno, ameshaenda zake.
That will make you to make these things with him is gone away.
Bwana we sana.
Amen.
Ah, shida sasa wewe ambaye sio uliyenenwa ukashika kazi ya kumdharau huyu, ile shetani inakuja kwako.
There's a problem now. You who is not spoken, you start despising this one. The devil will come to you.
Bwana we sana.
Amen.
Ile ilikuwa inamdhuru huyu mtu, ukapewa kumdharau, anakuja kwako wewe.
The devil won't disturb this person. If you are made to despise him, he'll come to you.
Huyu amepona, wewe uanze kusumbuka tena.
This one is healed, but you start suffering again.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mtu amenenwa,
If one has been spoken of,
usitete na yeye, kapiga magoti, muombee Mungu amuokoe, amweke kwa hali ambayo Mungu anaipenda.
don't fight against him. Go kneel down, pray for him, for God to save him. And put it in a condition that God loves.
Kwa sababu Mungu anasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Because God says, the thoughts I have for you are thoughts of peace, not of evil things, to give you hope on your final days.
Bwana sana.
Amen.
Sasa lolote yule kiongozi yule anapewa kulinena ni kwa amani yako.
Now anything that leader is given to speak out, it's for your peace.
Mungu anasema anakutakia mema.
God says he wants you to have good things.
Mawazo yale ya kuwaziayo ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho.
The thoughts he thinks about you, the thoughts of peace and not of evil, giving you hope for your last days.
Bwana sana.
Amen.
Kule kunenwa kule, mara umenenwa hivi, mara umenenwa hivi, ile ni sawa sawa umekula na supu,
By being spoken out, you spoken like this, and being spoken like that. That's exactly the same as we eaten with the soup.
ukitaka viingie vyote, tone likaja hapo kwa shati, ikageuza ile rangi ya shati.
You want the whole thing to be, then a big drop came to the shirt and changed the shirt, the color of your shirt.
Sasa lile neno lile huwa linaondoa ule uchafu umefanya kutona tu hapo.
Now that word then removes all the dirt which has just dropped there.
Bwana sana.
Amen.
Parudi white.
Then it becomes very white.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya. Huwa unaondolea, inakuondolea madoa
Hallelujah. That is removing. It removes all the dots from you, which are dirtifying your shirt, for it to become to the same state it was in before.
yale uchafua shati yako ili irudi vile ilivyokuwa. Ndio unaona sasa mna afya ambayo hailingani na wengine.
That's what we find now. There was such health, which is not according to other people.
Ile afya yetu hailingani na wengine.
The health you have here is not like those of other people.
Hata kama mtu mdogo, afya yako ni ya uzima.
Even if you're a very small person, your health is of good life.
Maana kila ukiguswa na kitu kinaondolewa, kila ukiguswa na kitu kinaondolewa, kila ukiguswa na kitu kinaondolewa.
Every time something touches you, it is removed. Whenever anything touches you, it is removed. Whenever anything touches you, it's removed.
Bwana we sana.
Amen.
Ule ni upendo.
That's love.
Anamtakia akae sawa sawa, maana tuna safari ya mbinguni.
He wants him to stay very well because of this heavenly journey.
Bwana we sana.
Amen.
Tuna safari ya mbinguni.
We have the heavenly journey.
Yesu alituaga akasema anaenda kutuandalia makao, na akisha kuiandaa ile makao atarudi tena kutuchukua ili mahali alipo yeye tuwe pamoja naye, ili utukufu ule Baba aliyompa
When Jesus gave bid us farewell, he said, going to prepare places for us. And once he's prepared the place, he'll come back again to take us. So the place he will be, to be together with him. For that glory that the Father gave him, we may see it also.
tuone na sisi. Bwana we sana, tuone na sisi.
Amen. That we may see it as well.
Haleluya. Sasa akatuacha katika neno, anataka akirudi atukute katika neno, akirudi atukute katika neno.
Hallelujah. Now he will left us in the Word. So he wants that when he comes back, he finds us in the Word. When he returns, he finds us in the Word.
Bwana we sana, neno la Mungu.
Amen. The Word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatubu, tunatafuta kuwa na amani sisi kwa sisi, tunatumikia Mungu.
We repent. We seek to have peace among ourselves. We're serving God.
Yesu akija atukute tuko kwenye maneno haya.
When Jesus comes, he should meet us in those words.
Bwana we sana, atukute tuko kwenye maneno haya siku zote za maisha yetu.
Amen. That he may meet us to be in the very same words all the days of our lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tusomee kitabu cha Mathayo 6:31 mpaka 33.
Read for us the book of Matthew, chapter 6, 31 up to 32.
Utusomee hapo mahali neno lile heshima.
Read for us that place, please. That word, honor.
Kuna mtu wa Mungu Mariakani, kuna mtu wa Mungu Mariakani.
It's the man of God, Mariakani. It's the man of God, Mariakani.
Nililisikia huko Lamu,
I heard it in Lamu.
nikasema huko nitafika lini? Lakini
I said, when shall I go there?
nitafika lini huko?
When shall I reach there?
Nikaja nikijua sasa ule ni mhubiri na anayefuata ni missionary.
I came well knowing the preacher.
Nikifika hapa kuna watu wengine tena
When I reached here, there's so many other people.
wameruka, hawa wako chini ya missionary tena.
They've skipped these people. They are under missionary, all of them.
Nikasema mji huu ni mwingine huu.
Then I said, this home is a different one.
Bwana we sana.
Amen.
Nikaogopa hata kwenda kwa huyo mzee.
I feared him to go to Mzee.
Si kwamba ni vibaya, si vibaya, lakini kwa yale macho yangu yale niliona kwa nini nikamsumbue mzee wakati hawa watu wako na Mungu kila anachotaka niseme kweli yangu
Not that it is wrong. It's not bad. But by my eyes, I said, why should I go and disturb Mzee? But these people are here. And whatever God wants is for me to say the very truth that I have.
pate msamaha wa dhambi.
Then I get the forgiveness of sin.
Sasa vile kitu kile kiliwekwa ndani yangu kikanipa macho ya kuona sina lazima, sina lazima.
Now then, that thing was put in me. It gave me eyes to see. I don't have to go there. I don't have to go there.
Bwana we sana, sina lazima, wacha nikae na hawa.
Amen. It's not a must to leave. Let me just stay with these people.
Bwana we sana.
Amen.
Nikaomba Mungu nikae na kule kutosheka.
I prayed to God to get the satisfaction.
Yeye mtu ana kazi nyingi, mimi nikamketishe na nanena maneno ambayo hata yule mzee naweza kumwambia.
The man is very busy. I make him sit down. And I'm speaking such words. I can tell it just the elder here.
Bwana we sana.
Amen.
Kumbe ule si ndio wokovu.
And that's not salvation.
Wokovu utaletwa na kweli yako.
Salvation will be brought by your own truth.
Bwana we sana.
Amen.
Utaletwa na kweli yako.
It will be brought to you by your very truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu utaletwa na kweli yako mbele za Mungu.
Salvation will be brought to you by your truth before God.
Yesu anasema ukisha kufahamu kweli ndipo utawekwa huru.
Jesus says, once you know the truth, the truth will set you free.
Tusomee.
Read for us.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa wanayatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa.
Therefore, take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or whether shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. Your heavenly Father knoweth that ye have need for all these things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. He says, don't suffer then, and say, what shall we eat?
Anasema msisumbuke basi mkasema tule nini, tuvae nini, kwa kuwa mataifa wanatafuta hayo yote, na Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji haya yote haya, bali ninyi utafuteni ufalme wa Mungu kwanza
What shall we wear? Because the Gentiles seek all these things. And your heavenly Father knows very well that you need these things. But you just seek the kingdom of heaven first with his righteousness, and all those things shall be added to you.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana sana, mtazidishiwa hayo yote, mtazidishiwa hayo yote, mtazidishiwa.
Amen. You shall be added to you. It shall be added to you, all those things. All those things will be added to you.
Bwana sana.
Amen.
Juzi nilikuwa nimetoka Malindi, kulikuwa na msiba huko, nikatoka nikaja hapa.
I'd come from Malindi the other day. There was a grief there. I left there and came here.
Basi Mavueni pale naona simu inakuja, saa 2 usiku.
When at Mavueni, a phone came to me. I said, brother, looking for me at 8 o'clock.
Ndugu ananitafuta, uko wapi pastor?
Where are you, Pastor?
Nimefika Mavueni naja Mariakani.
I was at Mavueni coming to Mariakani.
Mimi nimetoka Nairobi na mzigo nimepewa huko.
I'd come from Nairobi. And I have a luggage that I was given from Nairobi.
Sina mahali pa kuweka mpaka kwako.
I have nowhere to keep it.
Nikamwambia mimi nakuja Mariakani, nafika sasa hivi.
I said, I'm coming to Mariakani and I arrived just now.
Akasema ukifika tutawasiliana.
He said, when you get there, we shall communicate.
Nikafika.
Then I reached.
Bwana sana.
Amen.
Nikafika.
I reached.
Mimi sijui ni mzigo gani anauleta.
I didn't know what luggage it was that he was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe Mungu anasema hayo mnayoyahitaji hayo yote yeye anajua.
And then he was saying, all these things you need, all of them, he knows them.
Bwana sana.
Amen.
Sikuwa na wazo lolote mimi.
I never had any thought.
Nilikuwa na wazo ya huko nitokako na huko niendako pia.
Don't think about where I was and where I was going to.
Bwana sana.
Amen.
Nikafika Mariakani, akapiga simu tena.
I reached Mariakani. He made a call again.
Niambie vijana waningojee.
Tell the young man to wait for me.
Kamwambia dada twende nyumbani.
I told my wife, let's go home.
Mimi nikafika nyumbani.
We reached home.
Sasa vijana wako hapo.
The young men were there.
Ananiambia huyo ndugu amefika, anataka kusalimia, alafu aende.
My wife told me the brother's coming. He wants to greet you. And then he goes.
Sasa nilipoenda kufungua mlango wa room hivi ili nitoke huko kwa korido niende kwa sitting room, macho yakakutana na kitu hapo tayari kimesimama.
When I opened the door of the room for me to get out to go and greet him, I made something that was just up right there.
Kimesimama, kitu kizuri.
Something very nice. What?
Kumbe Mungu anakuwazia mema.
So God is thinking well of you.
Bwana sana.
Amen.
Nikaona kumesimama godoro hapo
I saw a mattress being kept there
la kitanda cha futi 6 kwa 6
and a bed of size 6 by 6 by 8 inches of the mattress, not 6 inches.
kwa inches 8. Pana inches 6. Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Hata ile godoro mimi sijalilalia.
I never stepped on that. I've never slept on that mattress.
Hata huko makanisani sijalipata kwa kitanda hili.
I never got in any bed anywhere.
Hata dada akasema, "Aya, bado utafute kitanda kingine sasa."
My wife said, I got to look for another bed now.
Nikamwambia ni hiki hiki.
I told her, this is the bed.
Maana hicho nalalia ni cha 6 kwa 6.
For the one who's sleeping on is 6 by 6.
Nikamwambia kitanda ni hiki hiki.
I told her, we have this very same bed.
Kile kitu kimezidi umewekwa juu namna hii.
The thing that has been added here, we have bit a little higher.
Haijazidi huku.
It's not wider, it's just coming on top.
Imekuja juu. Uzito ndio ni mwingi.
The thickness is very much better.
Bwana we sana.
Amen.
Haya, kama unashuka jihadhari.
Okay, if you're getting down, be careful.
Usije ukateleza ukajikuta uko kule.
Don't slip down and find yourself having fallen down there.
Ndio ukarudi tena hapo ukasimama vizuri.
Then come back here and say, Amen.
Bwana we sana. Haleluya.
Hallelujah.
Asi mawazo ya amani haya Mungu anatuwazia.
These are thoughts of peace, aren't they? God is thinking for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya ni mawazo ya amani Mungu anayotuwazia.
Those are thoughts of peace, which God is thinking for us.
Anasema lakini tafuteni ufalme wa Mungu kwanza
He says, but you look for the kingdom of God first and his righteousness, and all those things will be added to you.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo yote.
Because your heavenly Father knows that you need all these things, but you seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you.
Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana we sana.
Amen.
Hayo yote mtazidishiwa.
All those things will be added to you.
Hayo yote mtazidishiwa.
All those things will be added to you.
Wale washirika unawahimiza, na wewe mwenyewe
Those followers, you urge them, and yourself,
unakuwa mtu wa kutangulia.
you become one who comes here, precedes to this place.
Bwana we sana.
Amen.
Mtu wa kutangulia.
One who precedes, you have your 500 shillings, you have 1,000 bob, you say that for the work.
Una 100 zako 5, una 1000, unasema kazi. Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema Yese yule alipotoa zile kondoo alizitangulia,
Because the Bible says that Jesse, when he gave out his sheep, they preceded him.
alafu akaziita kwa majina yao.
Then he called them by their names.
Huzitangulia kisha akawaita kwa majina yao, nazo humfuata, maana zinamjua.
He used to precede them and call them by their names. And those ones follow him because they know him.
Mgeni hawatamfuata bali watamkimbia.
A stranger will never be followed, and they would run away from him.
Mgeni ni mtu hakunena, lakini yeye mwenyewe hakaribii hao.
A stranger is the one who speaks, but himself doesn't touch these people.
Kondoo zinamuogopa,
The sheep will fear him.
hazimjui.
They don't know him.
Lakini yule atanguliaye akiziita na majina yake, zinamfuata mara moja.
But that one who precedes, when he calls them by their names, they'll follow him much at once.
Bwana we sana.
Amen.
Maana zinajua hiyo sauti yake, nazo humfuata kwa sababu zinamjua.
But they know the voice, and they follow him because they know him.
Bwana we sana.
Amen.
Sasa ukitaka kufaulu unakuwa wewe mchungaji mwema,
Now, if you want to succeed, you become a very good shepherd.
mtu akutangulia hizo kondoo.
One who precedes the sheep.
Bwana we sana.
Amen.
Mtu akutangulia hizo kondoo, utaona zinakufuata maana zinakujua.
One who precedes the sheep, you find them following you because they know you.
Mgeni hawatamfuata kwa sababu hawazijui sauti za wageni.
They will never follow the stranger because they don't know the voice of that stranger.
Bwana we sana.
Amen.
Watu wanenaji bila matendo ni wageni.
People are speaking, all right, without any actions. They're strangers.
Bwana we sana.
Amen.
Kondoo hazitawafuata.
The sheep will never follow them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tufunge macho.
Just close our eyes, please.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana.
Umeona kweli Bwana hatuna neno kutafuta ufalme wako Bwana. Tunajitafutia mambo yetu sisi wenyewe. Basi watu wako hivi sasa wamekusikiliza Bwana na wanakuja mbele zako, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ukajalie kila mmoja, ukasikie ombi la kila mmoja Bwana, uwape ule moyo wa kutafuta ufalme wako kwanza. Uwape kila mmoja moyo wa kutafuta ufalme wako kwanza. Maana yale yote anayoyahitaji Mungu wa mwanzilishi unayajua kwamba anayahitaji hayo yote. Na kwa sababu umesema Bwana tutafute ufalme wa Mungu, Bwana tunakuja mbele zako, ukatujalie moyo wa kutafuta ufalme wako kwanza, ukatuumbie Bwana ule moyo wa kutafuta ufalme wako kwanza. Ndugu zangu wapendwa, hebu tumuombe Mungu.
My beloved brethren, let's pray to God.
Mulilie Mungu wa mwanzilishi.
Cry to the God of the founder.
Mwambie Bwana, nimesumbuka siku nyingi kwa sababu sina kutafuta ufalme wako kwanza.
Tell him, Lord, I've suffered for so many days because I don't seek your kingdom.
Sina kutafuta ufalme wako kwanza.
I don't seek your kingdom.
Sina kutafuta ufalme wako kwanza.
I don't seek your kingdom.
Sina kutafuta ufalme wako kwanza.
I don't seek your kingdom.
Bwana nijalie Bwana.
Enable me, Lord.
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 Moyo wa kutafuta ufalme.
Those things that I seek the kingdom.
Nijalie Bwana Yesu. Kutafuta ufalme wako. Moyo wa kutafuta ufalme wako Bwana. Moyo wa kutafuta ufalme wako Bwana.
Roho ya kutafuta ufalme wako kwanza. Wewe unasema nipe kutafuta ufalme wako, nipe kutafuta ufalme wako na haki yake, nipe kutafuta Kristo wewe, uniondolee hii roho isitafute ufalme wako, ukanisaidie Baba, ukanipe
Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Bwana nisaidie. Bwana niajalie Bwana. Bwana niajalie Bwana. Bwana niajalie Bwana. Niajalie Kristo Bwana. Niajalie mwana wa Mungu. Kutafuta ufalme wako Bwana. Kutafuta ufalme wako Bwana.
ukanipe kutafuta ufalme wako, ukanipe kutafuta ufalme wako, nipe kutafuta ufalme wako kama sasa, nikijua kwamba haya mengine yote tunaongezeka.
Kutafuta ufalme wako Bwana. Kutafuta ufalme wako Bwana. Kutafuta ufalme wako Bwana.
Tafuta ufalme wako, na ufalme wako nitafuta pamoja na haki yake, ufalme wako na haki yake.
Kutafuta ufalme wako Bwana. Kutafuta ufalme wako Bwana. Niajalie Mungu wa mwanzilishi.
Nipe kutafuta ufalme wako na haki yake, na mimi Baba nijalie,
Niajalie Kristo Bwana. Niajalie Mungu wa mwanzilishi. Niajalie Bwana kule kutafuta ufalme wako Bwana.
nijalie mwananchi, niwezeshe mwananchi, nipe mwananchi roho ya kutafuta ufalme wako kwanza, roho ya kutafuta ufalme wako ya kutafuta wewe, wewe katika hili na kutafuta haki yako.
Niajalie Mungu wa mwanzilishi kutafuta ufalme wako Bwana. Bwana nisaidie. Bwana ni kitu Bwana. Bila wewe siwezi kitu Bwana. Bila wewe siwezi kitu Bwana.
Nimeomba katika haki, katika haki yako. Ee Baba mbinguni, jina lako libarikiwe.
Ninakushukuru Bwana Yesu.
Asante.
Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
Therefore, we've come through our worship service.
Mungu ametuwezesha tumefika hapo.
God has enabled us to reach that far.
Naomba mpatie Pastor Msololo chombo atufungie ibada kwa maombi.
Give to Pastor Msololo a microphone that he may close the service for us with prayer.
Mpatie chombo mara moja.
Give him a microphone at once.
Tuinamishe vichwa vyetu na tufunge macho.
Let's bow our heads and we close our eyes.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, maana umetupenda Baba. Uliona Bwana tunatafuta mambo mengi, lakini ndiposa usiku wa leo Mungu umezungumza nasi Baba, ili kwamba tukaweze kutafuta ufalme wako. Mwokozi, nakushukuru maana na hilo Mungu limepata kibali machoni pako, nasi tumekuja mbele zako Mungu wetu kukulilia Baba katika jambo hili. Ninaamini kila mmoja Baba ambaye amekulilia Mungu, umemuumbia Bwana kule kutafuta ile roho na ule moyo Bwana wa kutafuta ufalme wako. Asante Mwokozi, ibada hii Mungu tulianza pamoja nawe, tulianza mikononi mwako, na saa hii Baba nairegesha mikononi mwako Mwokozi. Kumbuka nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike Bwana, ukailinde Bwana, ukaiokoe na kila jambo lisilofaa Baba. Na mtumishi wako Mungu ulianza kazi njema kumtia nguvu na uzima kamili. Na shukuru Mwokozi, maana utazidi kutimiza, utazidi kutenda mema, utazidi kumtia nguvu Bwana na kanisa lako. Tulianza ibada hii Mwokozi na kuomba Mwokozi, kumwa kanisa lako kwa amani, ukawalaze kwa amani Baba. Nimeomba hayo yote Mwokozi nikisadiki umetenda tena hata na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah. Asante.
Bwana atubariki sana. Amen.
Amen.